Mwanamke akiacha kufanya mapenzi kwa muda mrefu, shida hizi za kiafya ndizo zitakazomkuta. Ninaukaribisha katika chaneli yetu ya Fahari TV, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinazokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Binadamu aliyepitia balehe kwa kawaida hupaswa kushiriki tendo la ndoa kwa ajili ya kupunguza miemko ya mwili. Kibiolojia, tendo hilo linapaswa kufanyika na binadamu ili kupata mimba na kuzaa watoto. Lakini kistaarabu na heshima ya binadamu, watu hutakiwa kukubaliana kuhusu swala la mapenzi na kufanya tendo hilo kwa hiari ili kujilinda na mimba au magonjwa, ili wakitumia utashi wao kuchagua maisha ya baadaye juu yao na familia zao. Pamoja na ukweli huo, wapo baadhi ya watu ambao washiriki tendo hilo iwe kutokana na viapo vyao vya kidini, historia ya kuumizwa kimapenzi au sababu za kiafya. Kwa binadamu mzima aliyekamilika, kuacha kushiriki mapenzi kwa muda mrefu huwa kuna athari zake, na kwa mwanamke athari zake ni tofauti kabisa. Sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake wanaokaa muda mrefu bila kushiriki tendo hilo huweza kujikuta wakiota wanafanya mapenzi usingizini. Hii husababishwa na msisimko wa mwili wa muda mrefu na hamu ya kushiriki tendo hilo ambalo umejizuia kwa muda mrefu sana. 2. Hatari ya kupoteza kabisa hamu ya kufanya mapenzi. Husemi kuwa kiungo ambacho haukitumii huweza kupoteza nguvu zake na kuharibika kabisa. Hujidhihirisha pale ambapo wanawake wanapojizuia kushiriki tendo hilo kwa muda mrefu zaidi, kwani hisia hizo hujizima na hata wanapotaka kushiriki tendo hilo hujikuta wakiumia na kupata shida mno kurudisha hisia zao tena. Inashauriwa kuwa ili kuendelea kupata hisia hata kama mtu ataki kushiriki tendo hilo la ndoa, basi ni vyema akajichua ili kufanya mwili uzoee mapenzi. 3. Kuta za sehemu za siri kudhoofu. Hali hii wakuta wanawake wenye umri wa miaka 40 na kuendelea, ambao kutofanya tena tendo hilo hupunguza mzunguko wa damu maeneo ya kizazi, na hivyo husababisha misuli ya sehemu hizo kuwa laini iliyodhoofu na hata kulegea kabisa, hivyo kusababisha ukavu wa kizazi na hata kuwa na njia nyembamba inayochanika mno. 4. Kuongezeka uzito wa mwili. Mtu akiwa anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara huwa na uwezo wa kufanya mwili wake uwe kama mfanya mazoezi kuliko yule ambaye hafanyi kabisa, na kama ashiriki mazoezi ndiyo kabisa anaweza kujikuta anakuwa bonge mno ghafla. Mbali na madhara hayo, dalili za kuharibu kinga za mwili, kupata msongo wa mawazo na kujikuta akisahau mara kwa mara mambo huwa ni matatizo yanayoambatana na mwanamke kutofanya mapenzi kwa muda mrefu. Ni hayo machache kati ya mengi ndio kama kutayarishia kwa wakati huu, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinazokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia unaweza kucomment, kulike na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.